Habari ya wakati huu mtazamaji wangu, karibu sana. Nawakaribisha katika channel yetu pendwa. Mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Leo nitaelekeza jinsi ya kuamrisha wateja wapya waje kwenye biashara yako. Wakati mwingine wateja wakuzoea sana huwa wana tabia ya kuhama na kwenda kuangalia sehemu zingine. Sasa wateja, watu ni wengi sana katika hii universe na una uwezo wa kuamrisha. Kumbuka nimeshakwambia kila kitu kimo ndani yako, una uwezo wa kuamrisha wateja wapya waje, unaona, kwenye biashara yako. Sasa utatakiwa uwe na asali. Asali najaribu kuiangalia hapa, lakini asali kila mtu anajua. Honey, ukiweza kupata asali mbichi, unaona, asali mbichi, organic honey, halafu zinapatikana kwenye maduka ya asali. Ukifika mwambie nipe asali mbichi. Halafu utatakiwa uwe na bitter kola. Bitter kola kwa Kiswahili sijui inaitwaje, lakini inapatikana kwenye maduka ya dawa za Kisuna, maduka ya dawa za Kiislamu, inaitwa bitter kola. Chukua asali. Chukua asali. Kuna mtu amenipa ushuhuda mkubwa sana kuhusu asali na bitter kola, nikasema sio mbaya niwafikishie. Utaweka kwenye chombo, bakuli, weka asali vijiko viwili vikubwa vya chakula, vijiko vya kulia chakula. Halafu chukua bitter kola kama mbegu tatu au nne, usizitoe maganda ya juu, ponda ponda, ziponde ponde, unazipaundi, weka mle kwenye hicho kibakuli, weka na maji, maji yoyote ukipata ya mvua ni mazuri zaidi, ukikosa weka maji yoyote tu, vikombe viwili vya chai. Kwa hiyo itategemea na jinsi matumizi yako makubwa, labda una duka kubwa ama itategemea na ofisi yako ilivyo. Kwa hiyo utachukua vitu vitatu hivyo, bitter kola, mbegu tatu au nne, ziponde ponde, weka kwenye bakuli, weka na maji vikombe viwili, weka na asali vijiko viwili mpaka vitatu vya chakula, koroga mle, funika, halafu yaache mpaka asubuhi. Yakoroge jioni, yaache mpaka asubuhi. Itakapofika asubuhi, fungua, koroga vizuri tena, halafu muombe Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ninahitaji wateja wapya, ninahitaji wageni wapya, ninahitaji chochote ambacho tanuia. Ukishamaliza kuomba Mwenyezi Mungu, kunywa kidogo kama fundo moja, halafu nyingine chukua kikombe kimoja cha huo mchanganyiko. Kumbuka nilikwambia maji ni vikombe viwili. Utakuwa umekoroga, chukua kikombe kimoja, jimwagie mwili mzima. Unaona? Sema ninavuta wateja wapya, ninavuta customer wapya, navuta wageni wapya, ninavuta watu wanitembelee wapya, wateja wenye pesa, sio wenye maneno maneno. Tamka kwa ulimi wako. Halafu chukua kile kikombe cha ile bitter kola na asali na maji iliyobaki, koroga, nenda kanyunyiza eneo la ofisi yako. Kama unafanya biashara za online, nyunyiza pale nyumbani unapoishi, kuanzia chumbani kwako unakolala mpaka mlango wa kuingilia ndani. Kama ni nyumba ina milango miwili, nyunyiza ile milango. Fanya hilo zoezi kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utapata wateja wapya. Utaanza kuona watu wengi wanaanza kutafuta baada ya siku 7. Kwa hiyo itakuchukua wiki nzima mpaka wateja kuanza kuja, na itakapofika siku ya 7 utakuwa unatengeneza kila siku mchanganyiko mpya. Itakapofika siku ya 7 utaanza kuona watu wengi wanakutafuta, wateja wengi wanakutafuta. Utaanza kuona tu watu wengi sana wanakutafuta. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia asali, bitter kola pamoja na maji. Inaleta wateja wapya, wateja wenye pesa wapya. Fanya zoezi kila siku, usiruke hata siku moja. Baada ya siku 7 nitumie message, nipe ushuhuda. Utaanza kuona watu wengi wanaanza kuja. Kumbuka kunywa kidogo, unakunywa fundo moja, kombe kimoja, jimwagie mwili mzima kabla hujaenda ofisini. Kuna watu wengine wako mikoa ya baridi, ananiambia nasikia baridi sana. Na mikono yako, uso na miguu mpaka kwenye nyayo. Kombe kimoja kinakutosha hapo, unakuwa tayari umeshaoga. Itategemea kama unaoga asubuhi, afu nyingine kanyunyize eneo lako la biashara. Fanya hivyo kwa siku 7, utaanza kupokea wateja wengi. Lakini pia kumbuka kujitangaza. Siku hizi wateja wanatafutwa. Tangaza kwenye mitandao, rusha status. Unaona? Fanya uwezavyo. Naitwa Tabibu Lois, nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu yote. Ingia kwenye profile zangu utaona magonjwa yote sugu ninayotibu, au kama unamfahamu mtu ana shida ya magonjwa mtafute. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Bye.